Lemi. Lemi. Inuka mwanangu unywe uji. Inuka mwanangu unywe uji. Inuka unywe uji. Lemi. Kunywa uji mwanangu. Mwanangu. Asa ulala hapa nani nifuate maji. Nifuate maji sasa.
Una habari ya kwamba Lemi anaumwa?
Lemi gani huyo?
Lemi mtoto wa yule mama ambaye anaga mme katika kijiji hiki.
Yule mama yule anayependa mambo ya waganga yule.
Yule yule.
Ni halali tu mwanae aumwe kwa kweli. Kwanza naumwa nini? Yaani mimi pamoja na umbea wangu wote kwenye hichi kijiji sijawahi kusikia hicho. Wewe umeyatolea wapi?
Ndugu yangu, hayo yameshatapakaa himaya nzima ya Wanakasongwe inafahamu kwamba Lemi anaumwa.
Na mimi sijasikia.
Mbaya zaidi sio kama hujui kuhusu hiki kijiji kilivyo. Unajua kabisa kina mambo yake. Usiongee sana.
Sasa mama Lemi.
Salama Nyashi, habari?
Salama, vipi hali ya Lemi?
Mwanangu kwa kweli Lemi hali yake ni bado sana. Yaani mtoto yani haeleweki, yani ugonjwa hata haueleweki Nyashi.
Ugonjwa.
Ugonjwa haueleweki mpaka sasa hivi nimeacha hapo nimemnywesha uji lakini kanywa uji kidogo sana.
Hata mpeleke kwa mganga. Kwa Katelemela kale. Kale kazee.
Labda nije nifanye tu hivyo ndugu yangu.
Fanya tu hivyo sasa utafanyaje?
Maana mtoto mgonjwa, yani kila kukicha ndo hali inaendelea vile vile.
Mama,
Haonyeshi mabadiliko.
Kijiji hiki kuna wachawi.
Kumbe tena.
Wewe ulikuwa hujui wewe?
Nitajua wapi mimi mgeni?
Uko mgeni, nimekwambia sisi wenyeji kijiji hiki mama kuna wachawi wa kutosha.
Choka na ukianzishiwa umbea.
Chota mama maji.
Wewe uchoti maji wewe?
Ah, hapana.
Uchoti. Basi sawa. Ndugu yangu, kwa heri mimi naenda hivyo ni muhimu wangu, maana Ndindi na yeye namjua
Mimi na mume wako huyo siku hizi.
Ndio hivyo tunapendana.
Jamani. Sasa hii hali hapana. Ngoja niende tu kwa mganga huyu mwanangu. Hali naona imenishinda. Niende tu kwa mganga.
Hapa ni mtakuja, naomba ukati pale. Rudi hapo. Kaa pale. Kaa Malemi. Hautaki kuongea? Nilishajua. Unataka dawa ya Lemi kupona, si ndio? Haina shida, mimi dawa ninayo. Mapambo.
Ndio mkuu.
Uli dawa nenda ukampake. Dawa, nenda ukampake mwili wote. Umenielewa? Ukikosea masharti, mimi sina kosa.
Siwezi nikakosea.
Ondoka haraka sana. Ila we mkuu bwana.
Kaza, huu ndio uchawi. Huu ndio uchawi.
Ndio.
Usipende kuchekacheka. Kaza.
Ni kuna dawa hapa nimepewa na mganga. Ngoja tena labda mizimu itafanya kazi. Nimeambiwa nikupake mwili mzima mwanangu.
Lemi. Umekwaje tena? Lemi. Umekwaje tena? Lemi. Lemi. Mwanangu amefariki. Mwanangu.
Jamani, Mama Lemi amefariki leo. Pole Mama Lemi, pole pole.
Jamani, tabaki na nani?
Jamani,
Tabaki. Tabaki.
Jamani.
Tabaki.
Nyamaza Mama Lemi, nyamaza.
Ninaumiza nyasi.
Nyamaza Mama Lemi, nyamaza. Nyamaza basi Mama Lemi, nyamaza basi. Mama Lemi, nyamaza. Nyamaza basi, nyamaza. Ango, kimetokea kilio kwa Lemi. Kwa Mama Lemi, kwa Mama Lemi. Tangazo. Jamani.
Kasongo yeye.
Ubali nanga.
Chifu nimemkuta?
Aswa yupo ndani.
Naomba nimuitie na mazungumzo naye.
Oh. Mzee Onana.
Heshima yako chifu wangu.
Kama kilivyo cheo chako. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, najua unaga dogo.
Kama nilivyo.
Mguu wako una jambo. Karibu sana.
Asante sana chifu. Lemi binti yake ameondoka.
Oh.
Hatupo naye tena. Ila kifo chake ni cha ajabu sana. Ameumwa huu ni takriban mwezi wa pili. Hajawahi kutoka kitandani. Amelala. Leo hii ameondoka kifo cha ghafla sana. Amekufa kifo kibaya mno.
Mzee Onana rafiki yangu. Mimi niliamini utakuwa na taarifa nzuri kama ulivyokuwa na busara katika kijiji chetu. Kumbe ni taarifa za msiba. Sasa unataka mimi nifanye nini?
Usinichukulie hivyo chifu wangu. Nimeleta taarifa hizi nikaamini naweza kugusa katika moyo wako. Utakuwa na neno hata la kusema kwenye familia ya Mama Lemi.
Mzee Onana, Mzee Onana, Mzee Onana. Lemi. Acha wafu wazike wafu wao. Naomba utoke. Na siku zingine taarifa kama hizo zipeleke kwako, sio kwenye himaya yangu.
Chief,
Na malkia wangu.
nimesikia hapa anakuja mzee wa busara.
Ni kweli Mzee Onana alikuja hapa. Kuna taarifa fulani aliniletea hapa ya kuhusiana na msiba. Yeye nimemfukuza, ni taarifa za kijinga tu.
Huyu mzee naye ana kielele. Huo msiba sio tuhusu.
Nashangaa malkia wangu. Huwa namuamini kwa taarifa nyingi sana.
Lakini katika hili nimemtimua katika himaya yangu.
Ni kweli mama wangu, hizo taarifa sasa hazituhusu. Kama ni msiba, wazike huko huko.
Nashangaa sana malikia wangu. Sijui katumwa.
Achana naye huyo mzee. Cha kufanya hapa mama yangu, acha nikakupikie uji unywe.
Basi nifanyie hivyo malikia wangu.
Sawa chief.
Basi sawa.
Yaani kifo cha mwanangu si cha kawaida, ila huyo mganga lazima tutapambana naye, ataniona.
Saidie. Mi kifo changu sio cha halali. Nitakuagiza kwa mzee Katibu.
Mzee Katibu ndo nani? Mimi namjuaje mzee Katibu?
Kafate haka hapo karibu. Katakufikisha mpaka kwa mzee Katibu. Kamwambia nisaidie.
Unashituka nini kijana? Umeingia kusikojulikana. Hiki ndio kijiji cha Kasongo. Hicho kidubwasha aliyekupa ni mpumbavu kama wewe. Wewe lazima nikupewe msukule wewe, kwa maana unanifaa. Usiku kwa nyashi nilikuchezee mpaka nilenjoy.
Karibu rafiki yangu.
Asante. Za siku nyingi mzee Katibu.
Nzuri. Vipi utokako?
Kule si salama. Kuna mabalaa kibao. Kijiji kimekuwa cha moto.
Nafahamu. Kwani Maktari anazidi kufanya mambo ya ajabu. Hata mimi huwa napambana naye mara kwa mara.
Ndio mzee Katibu. Kuna kifo kimetokea. Kifo cha Lemi.
Bila shaka nafahamu.
Na vipi kuhusu yule kijana mgeni?
Huyu kijana yuko mahali salama.
Mgeni yule alikuja, umeshawahi kumuona?
Mama toka toka hapa anakimbia, mimi sijawahi kukutana nako tena.
Bado? Alielekeaga wapi?
Sasa mimi nitajua mama, wewe mbona maswali mengi mama?
Hasa niache kuuliza. Ehe, na kifo cha Lemi.
Ha.
Unajua Lemi amekufa cha kutatanisha kweli kifo chake.
Hilo limgangeno limwa kitalemo. Tolile muua Lemi.
Ni chawi. Hata mimi nimeshamuona huyu mzee mchawi.
Lakini na mama punguza ka mdomo.
Mimi nimeshakwambia tuhame. Si nilikwambia tuhame?
Hana mama usihame. Sasa uhame uende wapi?
Maneno huko da mwene umonene. Na huko da konene. No kinona maroyo ichawi mno. Kijiji kizima. Ni lenyewe tu ni mzee Kitalemale hili. Ni lenyewe tu. Uende wapi? Kila mtu anasema ni chawi, kila mtu anasema mchawi.
Lakini mama naona vitu jifundishe kwa Kiswahili. Oni mimi ninavyoongea kama vile na
Wewe Kiswahili mimi sikijui. Wewe kama ulienda wapi au ukakijua Kiswahili? Kiswahili chako ni chenyewe kikubwa kubwa kama cha mamako.
Wewe acha basi.
Enele mayele nalo.
Hapana.
Mama, kuja mimi niingie ndani niangalie cha kupika pika.
Chako katukemo. Nenda kapike. Ruhaburi iliwerera yanikabirira mahayo kenaruha batukubane kimana mao.
Jalo boy.
Ndio mkuu.
Hivi huyu mtu bado yumo?
Mambo.
Naomba mmoja akaingia akamwangalia.
Sawa.
Hayupo.
Ndio.
Hivi nyie mna akili timamu? Cheki alivyo.
Tusamehe.
Cheki alivyo. Kama vile misukuli ya magu. Unajua bado kidogo nyinyi niwapeleke Milembe nyie.
Kiuno changu Kiuno mkuu.
ndio panapofaa. Ila alifanya yote haya ni mzee Kachibu. Tuende niko.